Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalu salati wa tammu taslim ala habibina wa shafiina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hamalati shari'atihi ajma'in wa ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukawa pamoja tukakusanyika katika hii halaka sehemu yetu ya saba, tukikumbushana na kupeana nasaha katika adabu na sunna za mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya kumaliza katika sehemu ya sita ambayo tulizungumzia, tukaishia katika vile vipengele vya adabu sunna zile za usiku ambazo tahajjudi na witri. Baada ya kumaliza adabu sehemu zote sita, tangia kule adabu sehemu ya kwanza kuingia msalani, na adabu katika sehemu ya sita tulioishia katika sunna zile za usiku, tutaingia katika kipengele cha sehemu yetu hii ya saba ambayo kwamba tutazungumzia sehemu ya adabu mtu anapokuwa anakwenda msikitini, adabu kabla ya kwenda msikitini na adabu ndani ya msikiti. Na tutagusia vile vile adabu ambazo kwamba mtu akishaingia ndani ya swala. Ieleweke kwamba wakati mtu anapokwenda msikitini kuna adabu inabidi awe nazo. Kama tushatoka kwenye msala na udhu na vinginevyo, anakwenda msikitini. Hapa njiani anapokuwa anakwenda msikitini kuna adabu vile vile humu njiani. Katika adabu kuna adabu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwenye hadithi aliyopokea Imamu Tabarani, mtu ambaye anayekwenda msikitini ayaseme maneno haya, ni marefu, ambayo ni Allahumma inni as'aluka bihaqqi sailina alayka wa bihaqqi raghibina ilayka wa bihaqqi mamshaya hadha ilayka fa inni lam akhruj asharan wala bataran wala riyaa wala sum'a bal kharajtu ittiqa'a sakhtika wa ibtigha'a mardatika as'aluka an tu'idhani minan nari wa tudkhilani aljannata wa taghfira li dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii ni dua ambayo kwamba mtu anapokuwa anakwenda msikitini njiani anaisema dua hii. Maana ya dua, ee Mungu wa haki, ee Mwenyezi Mungu, haki yangu mimi nakuomba wewe. Allahumma inni as'aluka, Mtume anasema kwa haki ya wale ambao wanaokuomba. Wale wanaokuomba na mimi Mtume naomba kupitia hao hao. Na yeye Mtume anaomba kupitia wale wanaomuomba. Wa bihaqi raghibina ilaika, na nakuomba kwa haki ya wale ambao kwamba wenye kuwa na raghba, wenye kupenda mambo mema, wanaopenda mambo ya kheri, na mimi nakuomba kupitia hao hao. Wa bihaqi mamshaya hadha ilaika, na vile vile nakuomba kwa haki ya mwendo wangu huu mpaka mwendo vile vile, kwa sababu mwendo huu mwendo gani? Mwendo huu wa kheri. Kwa hiyo kwa haki ya mwendo huu nakuomba vile vile, kwa sababu mwendo unapokwenda msikitini, kila unapopiga hatua, kila hatua moja unanyanyuliwa daraja, kwa maana unalipwa thawabu na Mungu na unaondoshewa baya. Kila hatua moja daraja moja thawabu, na vile vile unaondoshewa adhabu moja, thawabu moja, adhabu moja, hatua thawabu moja, adhabu moja. Kwa hiyo Mtume anaomba bihaki, kwa haki ya mwendo huu ninaokwenda, na mimi vile vile ninakuomba kwa haki ya mwendo huu, kwa sababu naenda kwenye mambo ya kheri, siendi kwenye mambo maovu. Wa bihaqi raghibina ilayka fa inni lam akhruj wa bihaqi mamsha hadha ilayka fa inni lam akhruj, hakika yangu mimi lam akhruj, sijatoka kwenye mwendo wangu huu nikiwa nimetoka ashara, naenda kufanya jambo ovu baya, wala batara, wala mwendo wangu mimi huu siendi nikiwa mimi nina kiburi, Labda mimi madamu naenda kufanya ibada yako Mwenyezi Mungu, tena nina jeuri, nina kiburi, kwa sababu kufanya ibada ni ikhtiyari ya Mungu, kuonesha kwamba mwendo mtu anapokwenda nao vile vile katika ule mwendo anaonesha ule udhalili wake kwa Mungu, asijione, astakabbar, asiwe jeuri. Wala batara, wala mimi vile vile huu mwendo wangu sijatoka au sio ninakwenda kwa sababu ya jeuri, najivuna. Sijivuni, bali ujue kwamba hilo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye kama yeye amekujalia wewe ukawa unakwenda. Wangapi wamesikia wito kama huu lakini hawajaenda? Wala riaa, na vile vile sijatoka mimi wala riaa, wala kwa ria, sio kwa ajili ya ria, wala suma, wala mwendo huu vile vile ninatoka ninakuja huko sio kwa ajili ya watu wanisikie. Bal kharajtu ittiqaa sakhtika, isipokuwa nimetoka kwa ajili ya ittiqaa sakhtika, kwa ajili ya kuogopa asira zako, wabtighaa mardatika, kwa ajili ya kutafuta radhi zako. As'aluka an tu'idhani minan nar, na kuomba Mungu unilinde na moto, tudkhila aljannata wa tudkhilani aljannata, na uniingize ndani ya pepo, wa taghfira li dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, na nakuomba unisamee mimi dhambi, hakuna mtu anayesamee dhambi isipokuwa wewe. Hii ni dua maalum ambayo kwamba mtu anaiomba anapokwenda msikitini. Adabu, mtu anapokwenda msikitini anaisema dua hii huku anakwenda, kuonesha kwamba yeye tangia kumbe anaponyanyua hatua ni mdhalili kabisa kwa Mungu wake. Hii inatufundisha nini? Kwamba unapofanya ibada usijione kwamba wewe ni mbora. Unapofanya wewe ibada usijione kwamba wewe ndio ushafika mwisho kabisa. Unapofanya ibada usijivune kwamba hakuna kama wewe, hapana. Kwa hiyo hii dua inampelekea mtu kama atakuwa anaisoma hii, Allahumma inni as'aluka bihaqqi sa'alina alayka wa bihaqqi raghibina ilayka wa bihaqqi man sha'a hadha ilayka fa inni lam akhruj asharan wala bataran wala riya'an wala sum'a bal kharajtu ittiqa'a sakhtika wa ibtigha'a mardatika as'aluka an tu'idhani minan nar wa tudkhilani aljannata wa taghfira li dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii dua inamfanya mtu yenyewe nature moja kwa moja bila kutambua, inamfanya mtu akawa dhalili. Dua hii inamfanya mtu akawa mnyenyekevu, inamfanya mtu akawa mwenye kujishusha, inamfanya mtu akawa huyu mtu hajioni kama yeye anajivuna, inamtoa majivuno, inamfanya mtu akawa na sifa ya tawadhu. Nini maana tawadhu? Kujiona wewe na mwenzako sawa, kuto kujiona kwamba wewe eti una haki kwa mwenzako. Hii dua kwa hiyo ina faida nyingi tu. Katika faida ni hiyo, kujishusha, ukajiona upo chini, ukajiona wewe sawa na mwenzako, usijione wewe bora zaidi. Ni dua ndefu lakini ina faida yake. Kwa hiyo mtu anapokwenda msikitini anasoma dua hii kama tulivyosema, anapokwenda msikitini maana yake anakusudia akaswali swala ya jamaa. Na swala ya jamaa kama mnavyojua, tumetangulia nyuma tukasema, unapotembea kule kutembea peke yake Mungu anakunyanyulia thawabu na anakufutia dhambi. Kila hatua unaandikiwa thawabu, unaondoshewa dhambi. Na ndio maana wengine wenye akili, ulul albab wa ulul absar, wenye nuru ya kuona mbali na wale ambao wenye pupa ya mambo ya kheri, utakuta mtu anaweza akaacha msikiti wa karibu kuacha kuswali akaenda msikiti wa mbali kabisa kwenda kuswali. Kwa sababu nini? Ili zile hatua ziwe nyingi, ili hatua ziwe nyingi. Zinapokuwa hatua nyingi, maana yake thawabu nyingi. Salatu rajuli fi jamaa tazidu ala salatihi fi suqihi wa baitihi bid'an wa 20 daraja, wadhalika anna ahadahum idha tawaddaa fa ahsana alwudu'a thumma ata almasjida la yuridu illa as-salata la yanhazuhu illa as-salatu lam yakhtu khatwatan illa rufi'a lahu biha darajatan wa hutta anhu biha khati'atan. Mpaka hapo hadithi inaendelea, tutaiendelea mbele, tutaiendeleza. Tulipokuwa tunataka sisi lam yakhtu biha khatwatan, lam yakhtu khatwatan illa rufi'a lahu biha darajatan wa hutta anhu biha khati'a. Ina maana anapokuwa anakwenda msikitini lengo lake kwamba jamaa, tuko pale pale kwenye adabu za kutembea. Sasa pale anapotembea kule kutembea ananyanyuliwa daraja, anaandikiwa thawabu na anafutiwa dhambi kila hatua moja.
Kuenda msikiti wa mbali maana yake unakithirisha hatua kuwa nyingi na thawabu kuwa nyingi. Vile vile unakithirisha hatua kuwa nyingi na kufutiwa madhambi mengi, kwa sababu kila hatua thawabu na dhambi. Maana hadithi hii Mtume anasema swala ya mtu anapoenda kuswali jamaa, tupo katika adabu ya kutembea. Adabu ya kutembea maana yake unapokuwa unakwenda kuswali jamaa, salatu rajuli fi jamaa, swala ya mtu katika jamaa, tazidu ala salatihi, inazidi kuliko swala ya mtu ambaye kwamba anayeswali masokoni na mtu anayeswali nyumbani. Wewe unayeswali jamaa unamzidi anayeswali sokoni na anayeswali nyumbani. Tena unamzidi vipi? Bi 27 daraja, kwa daraja 27. Kwa nini? Mtume akasema hivi, wadhalika, sababu ya ziada, anna ahadahum, mtu mmoja wao, hakika idha tawaddaa, akitawadha, fa ahsana alwudhu'a, kisha udhu wake akatawadha vizuri kabisa, kisha akaenda msikitini, lam yakhtu khatwatan, hanyanyui khatua, illa rufi'a lahu biha darajatan, isipokuwa atanyanyuliwa daraja, thawabu. Mungu atamnyanyua daraja na atamwandikia thawabu. Wa huttu anhu biha khati'a, na atamuondoshea Mwenyezi Mungu, atamfutia kwa hiyo hatua khati'atan, kosa moja. Shahidi kwamba hatua zikiwa nyingi unapata thawabu nyingi, zikiwa chache unapata thawabu ndogo. Ndio maana tole mmoja alikuja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika maswahaba, lengo lake alikuwa yule anataka ahame, kwa sababu alikuwa anaswali msikiti wa mbali. Hadithi ipo katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Alikuwa anaswali msikiti wa mbali. Sasa alipokuwa anaswali msikiti wa mbali, akaona kwa nini nisisogee msikiti wa karibu, nikawa ninaswali pale ule msikiti ambao wa karibu. Akataka kuja, akaja kwa Mtume, akaja kuomba ruhusa ya kwamba atoke ule msikiti wa mbali awe anakuja hapa nyumba, awe anaswali msikiti wa karibu. Alipoenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia maneno yake maarufu yaliokuwa kwenye hadithi, akamwambia diyarakum tuktabu atharukum, diyarakum tuktabu atharukum. Maana yake kwamba hizo nyumba mnazokaa, ukikaa mbali ukawa unatoka kule unakuja msikitini, zile hatua inakuwa ni athari yako ya dhambi, kufutiwa kila hatua, na athari yako ya kuandikiwa kila thawabu. Diyarakum tuktabu atharukum, diyarakum tuktabu atharukum. Yule ikawa sababu ya kubakia, kwa sababu akaona kwamba mimi hatua zinapokuwa nyingi napata thawabu, hatua zinapokuwa nyingi nakuwa nafutiwa dhambi, basi akaacha akawa anaswali msikiti ule ule. Radhiallahu ta'ala anhum. Hao ni katika maswahaba jinsi walivyokuwa na pupa katika mambo ya kheri. Sasa kule kutembea kwenyewe ni adabu. Unapotembea kila hatua ni adabu. Dua vile vile ni adabu. Unapokwenda msikitini, kabla hujaingia msikitini, sema haya maneno, dua ya Mtume: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma iftah li abwaba rahmatika wanshur alayya khazaina ilmika. Dua ya kuingia msikitini. E Mwenyezi Mungu, haki na kuomba nifungulie mimi abwaba rahmatika, milango ya rehema zako. Allahumma iftah li abwaba rahmatika wanshur alayya khazaina ilmika, naomba nitawanyie mimi khazina za ilmu yako, nikunjulie. Hii ni dua ambayo kwamba ukifika pale mlango wa msikiti, kabla hujaingia msikitini, unaisema hii dua. Halafu unaingia na mguu wa kulia. Hizi ni adabu. Adabu, tupo na adabu. Unaingia na mguu wa kulia. Ukishaingia tu msikitini, usichelewe, nuia itikafu. Nuia itikafu, nawaitu itikafa fi hadha almasjid, na nuia itikafu katika huu msikiti. Tena hata unaweza ukasema hata Kiarabu, unaweza kusema hata Kiswahili, sio lazima Kiarabu, hata Kiswahili. Na nuia itikafu katika huu msikiti. Bora zaidi nuia itikafu ya kawaida, alafu nuia itikafu ya nadhiri. Yani thawabu zinakuwa mara mbili. Lazima ujiongeze katika mambo ya kheri, unakuwa mjanja. Nuia itikafu ya kawaida kama hii, nawaitu itikafa fi hadha almasjid, na nuia itikafu katika huu msikiti, alafu nuia itikafu ya nadhiri, lillahi alayya i'tikafu almandhura fi hadha almasjid, lillahi alayya i'tikafu almandhurati fi hadha almasjid, kwa ajili ya Mungu mimi nimeweka itikafu ya nadhiri katika huu msikiti. Kwa sababu itikafu sio lazima ukae lisali moja.
Itikafu sio lazima ukae muda wa lisali moja. Itikafu ni muda ule wa, yani uchache wa itikafu, neno subhanallah. Subhanallah ndio uchache wa itikafu. Sasa unapoingia msikitini pale, ina maana muda utakaokaa ni zaidi ya subhanallah, subhanallah mara ngapi? Kwa hiyo pale kukaa kwako kungojea sala ya dhuhuri, kama baada ya kuadhiniwa, kama kuna baada ya dakika 10, zile vile vile ni kwenye itikafu ni dakika nyingi sana zile. Dakika 10. Kwa hiyo ukisema nanuia itikafu katika huu msikiti, alafu ukasema ukatia nia ya itikafu ya nadhiri, nanuia kukaa itikafu ya nadhiri katika msikiti huu, nanuia itikafu katika msikiti huu, nanuia itikafu ya nadhiri katika msikiti huu. Kiswahili chake. Kiarabu naitwa itikafa fi hadha almasjidi, Kiarabu chake lillahi alayhi itikafu almandhura fi hadha almasjid. Unalipwa thawabu za mara mbili, thawabu za itikafu ya kawaida na thawabu za itikafu ya nadhiri. Umejiongeza. Kama ilibidi upate 10, umepata 20, kujiongeza katika mambo ya kheri. Kwa hiyo pale unanuia itikafu ya kawaida, alafu unanuia na itikafu ya nadhiri. Unasubiri swala, unangojea swala, unangojea kuswali. Itambulike, madamu unasubiri swala, ujue wewe upo ndani ya swala, unaandikiwa kama vile unaswali. Ndio hadithi ilivyokuja. Hii hadithi tuliyoianza tukasema kwamba tukaishia pale, lam yakhtu khatwatan illa rufi'a lahu biha daraja wa hutta anhu biha khati'a hatta yadkhula almasjida fa idha dakhala almasjida. Hapa kipengele hiki, fa idha dakhala almasjida kana fi salati ma kanat salatu tahbisuhu. Mtume anasema fa idha dakhala almasjida kana fi salati ma kanat salatu tahbisuhu. Hakika ya mtu akishaingia msikitini, Mtume anasema anakuwa katika swala. Yani huyu anaandikiwa yupo katika swala. Wakati gani? Ma muda ambao kanati salatu tahbisu. Sharti ndio hii, muda ambao kwamba sala ile ndio inamzuia, masdariyatu dharfiyya. Ma kanati salatu tahbisu, muda ambao kwamba ile sala inamzuia. Sio amekaa ma, ndio aliyosema Mtume, sio amekaa kwa sababu anamngojea mtu fulani. Sio amekaa kwa sababu kuna mtu fulani ameahidiana naye. Yeye kilichomzuia pale ni swala, kwamba mimi nimeingia hapa nasubiri swala ya dhuhuri, huyu anaandikiwa na swali. Au mimi nimeingia hapa swala ya dhuhuri nimeswali, nangojea swala ya asri. Kile kitendo cha wewe kusubiri swala ya dhuhuri, au kile kitendo cha kusubiri swala la asri, au kitendo cha kusubiri swala la magharibi, wewe unaandikiwa unaswali. Alhamdulillah. Hizi ni fadhila ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia, ameturuzuku sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadhila nyingi tu. Sasa wewe unapokaa unasubiri kuswali, unaandikiwa wewe unaswali. Kwa hiyo unapokaa pale unasubiri swala, sio hilo tu, unaandikiwa unaswali. Vile vile Mtume anasema wa innal malaikata la yusalluna ala ahadikum madama fi majlisihi alladhi salla fihi yaquluna allahumma ighfir lahu allahumma arhamhu allahumma tub alayhi ma lam yu'dhi fihi. Imamu Nawawi katika fasiri yake hili neno ma lam yu'dhi fihi, yeye amefasiri kwamba ai ma lam yahduth, yeye amefasiri hivyo. Wachilia mbali, unapokaa unaandikiwa thawabu za mtu anayeswali. Sasa bora ukakaa msikitini kama umeswali al-asri au kama umeswali magharibi kama tulivyotangulia kusema katika halaka za nyuma, au kama umeswali al-ishai au unasubiri swala dhuhuri, bora ukakaa msikitini kuliko wewe umeswali al-asri au muda ushadhiniwa wa kuswali unaenda kukaa kwenye kijiwe au kwenye maskani. Unapokaa msikitini unaandikiwa thawabu. Una thawabu za itikafu, una thawabu za itikafu ya kawaida na itikafu ya nadhiri. Wachilia hivyo, una thawabu unapokaa msikitini tu basi, thawabu unaandikiwa. Malaika wanakuombea dua. Wanasemaje malaika? Mujibu wa hadithi, Allahumma ighfir lahu, ewe Mungu, dua ya malaika wanaiomba, na malaika Mungu amewahifadhi na maovu. Wanasemaje malaika? Allahumma ighfir lahu, ewe Mungu msamehe huyu mtu. Allahumma arhamhu, ewe Mungu muonee huruma. Allahumma tub alayhi, ewe Mungu mkubalie toba yake. Wanakuombea msamaha. Ma muda ambao lam yu'dhi fihi, huyu mtu hajatokwa na udhu. Imamu Nawawi ndio alivyofasiri.
Kwamba malam yu'dhi fihi, muda ambao kwamba hajafanya jambo la kero, yeye amefasiri kwamba ai hajatokwa na udhu. Kwa hiyo madam hajatokwa na udhu, udhu wake anao, yuko pale pale ndani ya msikiti. Unapokaa msikitini tu unasubiri swala kuswali, malaika wanakuombea msamaha, Mungu akusamee dhambi, Mungu akubalie toba yako, Mungu akuonee huruma, Mungu akuweke karibu na wale waja wake ambao kwamba aliwakurubisha akawaonea huruma, baada ya kuwaonea huruma akawafanya kuwa waja wema. Malam yu'dhi fihi, muda ambao kwamba hajafanya jambo ambalo kwamba la kutokwa na udhu. Akitokwa na udhu bas hana kitu, hata kama atakaa. Sasa hapo katika adabu vile vile kama tulivyosema, hiyo itikafu, kutulia, usizungumze maneno ya porojo porojo ndani ya msikiti. Isiwe msikiti sehemu ambayo kwamba ya kuchezewa chezewa tu. Msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Sehemu ya msikiti ni sehemu ya ibada. Sehemu ya msikiti ni sehemu ya kumtaja Mungu, dhikri kwa wingi, kusoma Qur'ani, kumswalia Mtume, kuleta istighfar. Yani isipelekee ule ughafla mtu aliyokuwa nao nje ya msikiti. Maana huu ni ughafla kabisa. Sina afadhali hata ughafla. Huku ni kufungwa, muqaffal. Huyu mtu ni muqaffal. Ni muqaffal. Mambo yaliyokuwa nje ya nje usiyalete msikitini. Mungu atusiri. Ikiwa mpaka leo imekuwa msikitini ni sehemu ambayo kwamba vinawekwa viti maalum vya kuswalia watu, basi vile viti vio kwa ajili ya kuswalia watu. Isiwe viti vinawekwa kwa ajili ya watu kuja kukaa alafu kuzungumza mambo ya nje, mambo ya mipira, mambo sijui ya propaganda, mambo sijui ya vijiwe, mambo sijui ya fulani, mambo sijui ya kusemana, mambo sijui huyu kamtaja yule kwa vibaya, yule kamuongopea yule, yule. Alkalamu fil masjidi yaakulu alhasanati kama taakulu an-naru al-khataba. Alkalamu fil masjidi yaakulu alhasanati kama taakulu an-naru al-hataba. Al-hataba. Kuzungumza msikitini mambo yasiyokuwa ya kimungu, kuzungumza ovyo ovyo tu, kule kuzungumza yaakulu alhasanat, kuna kula matendo mema. Kama taakulu naru alhataba, kama moto unavokula kuni. Kwa sababu wewe ukikaa msikitini ukamsema fulani, namna yake ni hivi. Unakaa msikitini unamtaja mtu fulani kwa vibaya, ukimsengenya umepata dhambi, dhambi unaandikiwa, mema yako yanafutika, yanaondoka. Sasa baya zaidi kumsengenya kwenyewe umemsengenya katika nyumba ya Mungu. Misikiti ni nyumba za Mungu kwa ajili ya ibada. Sasa hii ni nasaha, sehemu ya kukumbushana, sehemu ya kupeana ujumbe, sehemu ya kufikisha. Hatumlengi fulani wala hatumkusudii fulani, lakini tunasema kwamba ukishaingia msikitini, katika vipengele vya adabu tunavyozungumza msikitini, usiongee mambo ambayo kwamba hayakupi wewe thawabu. Kaa kimya. Kama umechoka kumtaja Mungu, kuswali, kusoma Qur'ani, basi wewe kaa kimya. Lakini bora zaidi, chukua nguzo yako, kaa pembeni, soma Qur'ani, lete dhikri, lete istighfar na mengineyo. Madamu wewe umekaa unasubiri swala, tunarudi katika kipengele chetu. Madamu wewe umekaa unasubiri swala, basi wewe unaandikiwa upo katika swala. Wa hakadha. Na unapokaa pale unasubiri swala, jua kwamba malaika wanakuombea dua, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma tub alayhi, kama tulivyofasiri nyuma. Muone huruma, msamehe, Mwenyezi Mungu mkubalie toba. Unasubiri swala. Ikishakimiwa swala, inategemea kama utakuwa nyuma zaidi, basi jisogeze ili upate swafu ile ya kwanza. Sunna katika adabu vile vile, katika adabu kuswali swafu ya kwanza. Isipokuwa pale sehemu ya mbele pale, wale waliokuwa nyuma ya imamu, wale pale wakae watu maalum ambao kwamba wanaojua, kama ilivyokuwa wakati wa Mtume. Nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanakaa wale mabwana wakubwa, alikuwa anakaa Sayyidina Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, ndio walikuwa wanakaa nyuma yake, lile benchi lile la ufundi.
Nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pale sunna pale wakae watu wanaojua, wakae watu wale ambao kwamba wanaojua. Kwa hiyo insha Allah taala sunna vile vile ikishamaliza kukimiwa swala, wewe ukaenda kuwahi katika safu ya mbele. Khairu sufufi as-safu al-awwal. Tutaendelea katika halaka ijayo. Bora ya safu, safu ya kwanza ina malipo zaidi. Mwenyezi Mungu atupe taufiki insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao kwamba wenye kuwa na pupa na wenye himma ya kufuata sunna za mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.